Taarifa za kuaminika ni kuwa klabu ya Yanga imealikwa nchini Namibia kwa ajili ya pre-season na itapata mechi za kirafiki kutoka timu za African Stars, Petro de Luanda. Pia Yanga imealikwa na Rayon Sport ya Rwanda kwenye Rayon Day mwezi Agasti katika dimba la Amahoro. Yanga ambayo imemalizia msimu wa mwaka 2024-2025 kwa mafanikio makubwa na ikiwa wanatawala soka la nchini Tanzania. Ni misimu minne mfululizo Yanga anakuwa bingwa wa ligi kuu nchini Tanzania bara, na ni msimu huu uliomalizika Yanga amechukua makombe matano katika msimu huu uliomalizika: kombe la ligi kuu NBC, kombe la Toyota, ngao ya jamii, kombe la FA na kombe la Muungano. Inajumuisha makombe matano ambayo Yanga wameyachukua katika msimu uliomalizika. Kombe moja tu wamekosa katika michuano walioshiriki ambao ni ligi ya mabingwa barani Afrika, wakiishia hatua ya makundi. Lakini kwa upande wa watani wao, wao walifika hatua ya fainali wakachukua medali ya mshindi wa pili. Kupitia viongozi wa Yanga, maandalizi ya msimu wa 2025-2026 yanaanza na huenda Yanga wakafanya maajabu tena katika msimu ambao unaanza. Dirisha kubwa la usajili limefunguliwa huku wachezaji wengi wakitajwa kwamba huenda wakajiunga ndani ya kikosi cha Yanga ili kuboresha kile kilichopo.